Habari za mchana. Kwanza kabisa ni washukuru wote waliofika hapa. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, marais kutoka katika shirikisho na taasisi tofauti, Mheshimiwa Katibu, wasemaji, wachezaji, mabondia, wanamichezo, wanasanaa, watangazaji mbalimbali, tunawashukuru sana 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 kwa kuwa nasi tangia mwanzo mpaka kufikia hapa. Kuelekea katika tamati ya shughuli yetu, niwaambie tu kwamba huu ni mwanzo, kama tulivyoahidi, kama vijana ambao tunaamini kabisa media ndio zilisababisha sisi tukatoka. Mimi nilisapotiwa na media mbalimbali, nyimbo yangu nikafanikiwa, na nilipopata fursa nikasema basi na mimi nikiwa na media, basi media hii kuna watangazaji wakubwa na wengine wapo mtaani, basi tutengeneze fursa wote vijana, ikiwa lengo kunyanyua tasnia zetu. Na nashukuru sana, kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanaenda vizuri, na niwaahidi kuna vipindi vingine vingi tofauti tofauti mtazidi kuviona. Kama tulivyosema, sasa hivi tunapatikana katika vingamuzi vyote, tunapatikana Azam sasa hivi, na ndani ya siku 3 tutakuwa tunapatikana ndani ya DStv Afrika nzima. Kipindi chetu tulichokizindua leo kitakuwa kila siku asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, muda wa saa 2 mpaka saa 5, lakini jioni tena pale kutakuwa kuna balaa lingine linafanyika kuanzia muda saa 12:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo tusikilize, kuna mazuri mengi, na kama tulivyosema lengo kubwa ni kuhakikisha tunatoaje mchango wetu katika kuhakikisha michezo inazidi kupiga hatua. Mimi sina mengi, niwashukuru sana wote waliofika, asanteni sana. Nafikiri tumemaliza. Brother Edo alikuwa anasema wanaotaka kujisikia kuendelea kupita pale wanaweza wakapita tena, kwa sababu vitu viko vya kumwaga mpaka kusaza. Msiogope, mnaweza mkaendelea kula ambao tuko hapa. Kama mnataka kuburudika na muziki, mnaweza kuendelea kuburudika na muziki. Mizuka na mimi ikinipanda pengine nitaimba.
Tunashukuru sana. Na kitacho supporters wote wa Wasafi Media, lakini pia Wasafi Jogging Club. Ni klabu mpya kabisa ambayo imeanzishwa ya jogging kupitia hapo Wasafi Media, lakini pia imeshinikizwa zaidi na Chumvi mwenyewe Maulid Baraka wa Kitenge. Hivyo mnaruhusiwa pia kujoin. Ratiba labda utupe kidogo ratiba ya jogging.
Ratiba ya jogging, tunakutana Coco Beach kila siku saa 9:30 alasiri na saa 10 jioni tunaanza mazoezi. Jumamosi na Jumapili ni asubuhi saa 1. Tufanye mazoezi kwa ajili ya afya. Sisi ni chombo ambacho tunatangaza michezo, lazima tuwe wana michezo kweli kweli. Karibuni sana tufanye mazoezi. Tambua uwepo wa rais wa Wasafi Jogging. Asante sana Nurdin Mshamu, asante sana Mbakile, mhamasishaji mkubwa wa Wasafi Jogging Club. Karibuni sana na Wasafi Supporters. Kesho ameniambia Diamond atakimbia na sisi Wasafi Jogging. Tutakutana naye Coco Beach kesho. Wale wanaotaka kukimbia na sisi tutakuwa na jezi maalum, tutakutana baadaye, tutazungumza kwa ajili ya kuvaa kesho tufanye mazoezi. Tunahamasisha mazoezi katika nchi yetu hii.
Asante sana. Kikubwa sasa hivi tunaendelea na burudani ya muziki, na kama mliambiwa kuna chochote pale, unapita unaendelea kufurahisha tumbo. We niko.
Jamani, nafikiri.
Ongea humo ndani, sio mkaacha ya ndani mkaanza ya nje. Una swali gani? Ase kwani nyie mnampenda Nasibu?
Waziri, nauza hii.
Mmesimama mnamsubiri yeye, sio?
Waziri, nauza hii hapa. Waziri, sanaa hii nauza hii, sanaa nauza hii.
Ndio.
Sanaa nauza hii. Waziri, sanaa nauza hii, sanaa yetu hii.
Mimi naomba hayo mengine leo. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo vijana wa Kitanzania Wasafi wanaanzisha programu ya michezo ambayo sisi serikali tunaiunga mkono.
Waziri, waziri, sanaa nauza hii, sanaa hii nauza hii, sanaa yetu hii.
Naomba tusichanganye vitu vingine, mambo mengine ni ya pangeni kesho tukutana, nipo bado.
Peleka mic.
Ndio.
Umeionaje kiufupi baada ya kuzinduliwa?
Ni
Na
kitu kizuri sana. Sio mchezo wa mpira tu, michezo yote.
Na una ndoto gani kwa wasanii wengine juu ya masuala ya media kama alivyofanya leo Diamond Platnumz?
Ndio kama unavyosikia kunaleta Simba, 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 taifa linatambua, vijana wanatambua mchango wake mkubwa, na wengine waige. Bado tunahitaji ushindani mkubwa. Unajua, kwa mfano programu hii ambayo wameianzisha Wasafi imeleta wanahabari wa mahiri katika nchi. Nikikutajia majina hapa mwenyewe utakubali. Sasa hii italeta ushindani mkubwa, wengine wakae sawa huko, wasio wakimbiwa na watazamaji, kwa nao watazidisha weledi na huku wanaeleza hiyo ndio tunachotaka, ushindani wa hali ya juu nchini.
Itakuwa si media zingine ambazo labda hazijaweza kufanya vitu kama ambavyo anafanya Diamond na Wasafi pia.
No, ni hivi tu, unajua ni mashindano ya maendeleo, wala sio vita. Ni mashindano ya maendeleo. Wewe unavyozidi kupata watazamaji wengi na wasikilizaji wengi, na ndio unafanya sisi serikali tupata fahari. Leo mimi nimetoka Karatu kuwahi hili tukio kwa sababu la kitaifa. Kwa nini? Kwa sababu wa vijana wameweza kuonyesha kwamba wanaweza, na wengine wafanye hivyo hivyo. Asanteni sana.
Waziri, hela ya kula, hela ya kula hii.
Utakuta mimi
Nauza hela kula.
wewe
Waziri,
ndio
Mwakyembe,
Oh, kumbuka kuna jini.
Mheshimiwa, hela ya kula.
Bila kunisahau.
Kaniambia toka asubuhi.
Simba, Simba, Simba.
Simba, Simba, Simba.
Kila la heri, Mungu akubariki sana. Huyu atakupigia. Endeleza. Sasa na wewe utaanza kuita Simba, itakuwa hatari sana. Simba Sports Club ni Simba hii ya leo.
Najua. Ukija huku ukitaja Simba unajua ni damu.
Unajua hapa.
Oe Chibwe, pitia huku basi, oe Chibwe, pitia huku basi.
Unajisikiaje baada ya kufungua kipindi kipya leo Wasafi FM na Wasafi TV?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama tulivyosema tuanzisha media ikiwa lengo kubwa kusupport katika sekta mbalimbali. Na ndio maana tukasema kama tutafute watangazaji waliokuwa mahiri, watangazaji waliokuwa hodari katika kila sekta, tukiamini kwamba hata sisi pia tulishikwa mkono na wao watangazaji kwenye sehemu tofauti tofauti. Leo tumepata bahati kupitia mziki, tumekuwa na chombo, basi tuweke watangazaji mahiri, watangazaji wengine wapya kutoka mtaani ili tushikane wenyewe kwa wenyewe. Na ikiwa lengo kuu ni kusapoti kila talanta. Na hii sasa hivi tumeanzisha kipindi cha michezo, tunatumai na matumaini yetu na lengo letu ni kuhakikisha kama tunakuza Michezo tunatangaza uzuri wa michezo yetu, na kwa namna moja nyingine tunaweka nguvu ili michezo yetu ipige hatua fulani. Na kupitia mziki sisi tumebahatika kupata connection tofauti tofauti, tunajua na wacheza mpira tofauti tofauti, viongozi wa mashirikisho ya soka ya ndani na nje, Ulaya, si wapi ko tunatumiaje hizo connection zetu sasa kusaidia tofauti tofauti. Tunafanya kazi za kusaidia watu kwenye mziki, kwenye sekta tofauti tofauti, na kwenye michezo pia tunaona fursa, kuna watu na vipaji vingi sana. Kwa kesho na kesho kutwa tunaamini kupitia Sports Arena au kipindi cha jioni cha Sports Court ama mahakama ya michezo kinaweza kuonesha hata vipaji vya watu wengine, yani kitasaidia kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho kinaelezea ukweli na uwazi kuhusiana na michezo.
Okay, Diamond, kwa nini ni Maulid Kitenge umeona anafaa kuja kwenye Wasafi FM?
Hakuna asiyejua kama Maulid Kitenge ni mtangazaji mzuri, mtangazaji bora, mtangazaji mwenye uwezo, ana mbwembwe, ana kila, unajua kuna watu wana kila sifa. Kitenge ana kila sifa. Wakati mwingine ni yeye anaishi mwaka 2020. Yaani anajua madagaje. Yaani wewe hata kama usipomsikiza utamwona kwenye mtandao, anajua kufanya kwa kitu. Tumeona sio kabla hata tujua zake mtandaoni umeliona. Yaani hatujamtambulisha kama akishatambulishwa. Mara unamuona Mwanza uko na nini ile mara yani mtu ambaye akifanya kazi yake kweli, mimi naamini wengi hapa tumeweza kumjua tangia tuko watoto.
Okay, by the way Diamond, jogging ilikuwepo EFM, sasa pia itakuwepo Wasafi. Hauoni kama kutakuwa sana pengine?
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa naheshimu media zote, naheshimu wanachokifanya. Hata media pia media zingine. Nasema fungue media nyingine kwa sababu kuna media nyingine ya make sense, lakini pia media nyingine inawezekana wenzetu wakachukua ukanda wa huku wanakimbia, sisi tukachukua kama ukanda wa huku tunakimbia, kwa sababu nchi ni kubwa na wananchi wako wengi, na kusema wote wanakaa upande mmoja ni uongo. So ni kuangalia tu wote tunafanyaje, tunashirikianaje vyombo vya habari tofauti tofauti katika kuhakikisha tunatoa habari, katika kuhakikisha tunatoa burudani, katika kuhakikisha tunaelimisha, lakini sio kuweka kama kuna mikinzano, hapana.
Na amefanya
Labda show yako vipindi umeviweka muda tofauti na ambavyo umezoeleka, labda watu walikuwa wamezoea vipindi vya michezo vina, lakini wewe nimeona umeweka asubuhi, hiyo ni moja. Lakini mbili, nimeona waziri anayehusika na haya mambo tunafanya amekusifia sana, akatoa una heshima, amesifia media na nini na nini. Inakupa picha gani ukiwa kwenye industry ya habari, kwa maana kwamba TV na radio ndo mpya?
Kama nilivyosema mwanzo, ujue sisi tunajitahidi kufanya vitu positive. Unajua Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV ilipotangazwa kabla hata kuanzishwa tu, tayari ishakuwa ikawa na nguvu kubwa sana. Wananchi wanatuamini, wanatusikiliza, wanatupenda. Hata tujaanza, yaani mtu anaamini kabisa kama hapana watafanya kitu kizuri. Kwa hiyo hatukutaka kuangusha kwa sababu eti tunajua tunakubalika, tuna wasikilizaji wengi hata kama tuna kipindi. Tukasema tufanye kitu kilichokuwa bora. Kwa tukasema tunaanza na Block 89, Block 89 hakuna, ikifika jioni, ikifika saa 2 akisikilizi kipindi chochote ni kipindi cha Block 89, hiyo kila mtu anajua. Entertainment tunasikiliza. Tukasema asubuhi tuweke kitu kilichokuwa iko bora. So mimi nafikiri utendaji wetu uliokuwa mzuri, na hatutaki kujiona kwa sababu sisi Wasafi bwana tunakubalika, tuna mashabiki wengi, tunasikilizwa sana, labda tulete dharau, tulete dharau. Kila sehemu tunafanya katika misingi iliyokuwa sahihi na kwa kumheshimu kila mtu. Kuna dharau, uhambo. Angekuwa mtu mwingine kama leo tena shughuli kama hii ningekuja na masuti manini. Niko simple tu bro, kwa sababu mwisho wa siku bana sio na binadamu, kuna kesho na kesho kutwa utakufa na nini. So sitaki kutumia mziki wangu labda kwa sehemu labda kujikweza, kwa sehemu labda kumdharau mtu mwingine. Najitahidi kwa hamu, ndio maana hata mheshimiwa waziri anasema jamaa mstaarabu sana na heshima sana.
Sifa za waziri,
Launching imekuwa kubwa sana. Launching imekuwa kubwa sana.
sifa zake umezipokeaje ukizingatia sifa zake umezipokeaje ukizingatia
By the way, launching imekuwa kubwa sana.
Moja moja moja.
wewe ni mgeni kwenye industry, ndo mara ya kwanza?
Ngoja tumsikize na tutakuja eh.
Okay, fine. Launching imekuwa kubwa sana. Tumeona ma helicopter manini. Watu wanaweza kawa ni mbwe. Alafu kipindi kisiwe kikubwa hivyo. Unawahakikishaje watazamaji ambao wanatamani kukiangalia kitu gani ambacho kinaweza kufanyika?
Kila msikilizaji, kila mtazamaji anajua kipindi kikubwa akijaanza tu angalia. Unajua utangazaji, tasnia zinataka watu waliokuwa mahiri. Waliokuwepo katika Sports Arena ndio watangazaji mashuhuri wa sports, ndio watangazaji mashuhuri wa michezo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa na doubt sio kwa makeke. Zile zingine ni mbwembwe tu. Unajua mimi hajanizoea. Mimi mtu sinaga friend match. Mimi kila kitu kwangu ni matashtiti. Yaani ndio ni mtu wa hivyo. Yaani napenda kufanya, napenda promotion, naweza promo. Ndio maana alipoanza ile mbwembwe kwanza pale la sick leave pale, kamko akaja na helicopter. Ni katika tu kunogesha nogesha.
Malizia denzo la mwisho.
So sifa zake, sifa za waziri umezipokeaje?
Namshukuru sana.
Hawamalizi hao. Hawamalizi.